Yaani ofa ikiwa bilioni 50 inabidi aongee nao tena.
Kiukweli. Kimsingi kwa sababu catalog yake ni kubwa, nzito.
Of course, of course.
Yaani kama watu wanataka kununua catalog, inabidi wawe na hela nyingi.
Na moja kati ya watu ambao wamezungumza ukweli kwenye Bongo Flava ni ambaye amemuita Rich Mavoko Messi wa Bongo Flava.
For sure.
Unajua kuna majina mengi mimi sijayapitisha. Yaani nikaa nikiyasikiliza kwamba Nay ni rais wa kitano na Nay rais wa kitaa gani Manzese hapo. Yaani kuna namna yani inakuwa haya click kwenye kichwa changu.
Ila Messi wa Bongo Flava tiki.
Aya imepita. Tiki.
Da.
Kwa sababu nikimwangalia Rich ameweza kwenda katika vizazi naweza nikasema, kwa sababu kuanzia 2010 na pale katikati kuna aina fulani ya muziki ulikuwepo kabla ya huu Badman huu. Tulikuwa tuna yule Rich yule baby follow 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 yule.
Si ndio?
Ushanielewa? Alafu hapa katikati akaja Badman mmoja anaua kama kwenye makokoro na nini.
Amebadilika badilika yani. No.
Kwa hiyo inakuwa balaa zito.
For real. Bana, Mavoko huyu hapa tuko naye.
Unanijaza wewe. Unanijaza wewe.
Richard, kwani uongo nafikiri?
Naangalia mijazo yako ndio.
Ubadman fulani.
Mimi nakuwa msikilizaji.
Bana, sasa hivi kuna story nyingi inaelezwa ya kwamba wasanii mmekuwa mkienda kuuza katalogi zenu na wengi wao, sijajua kama wewe kwako ushafanya hivyo, ila wengi wenu washaanza kuuza na wengine hapo kwenye kubageni.
Yeah.
Kwenye mikwaju yako yote ambayo umewahi kuifanya, ni ngoma gani ambazo kwa sasa hivi hauna hakimiliki nazo kiasi kwamba hata ikitokea unataka kuuza katalogi yako kwamba kwenye ngoma hizo au hata sasa hivi haunufaiki nazo hata kidogo?
Mimi nitakujibu in short. Si ndio? Mimi nafikiri chochote unachokiona cha kwangu kama kiko kwa mtu atakuwa ananihifadhia tu.
Kwa maana gani?
Chochote ambacho nakiona hii ni ngoma ya Rich. Kama unahisi hiyo itakuwa iko kwa mtu bwana. Acha nimuulize, basi atakuwa anamuhifadhia tu.
Na wataendelea kukuhifadhia hadi lini?
Sasa wao sasa watapoamua sasa jamani tunabidi sasa tukae tumpe vitu vyake. Sio, umenielewa?
Kwenye wewe kukuhifadhia, wanahifadhi mpaka mapato, ina maana kuna mapato ambayo yanapatikana.
Chochote kile ambacho watakuwa wao wanafanya, either wamekula hawajakula, watakuwa wananihifadhia.
Siku akiamua kukurudishia uta calculate hesabu za kile ambacho kimepatikana kutokana na ngoma zako ambazo wao wanazihifadhi, afu uchukue pesa yako yote.
Au unajua kinachoingia sasa hivi kipi?
Nafikiri kila kitu kiko kwenye nini wanasema?
Kwenye dashboard.
Dashboard.
Yeah, hakunaga wizi kwenye muziki.
So uta calculate
Mbona kama
Anasema hakunaga wizi kwenye muziki, kila kitu kipo kwenye dashboard. Vipi utanidanganya vipi?
wakiamua kukurudishia sasa.
Sasa ndo kasema kwa mfano wakiamua, kwa mfano kila kitu sikipo hapa.
Si ndio?
Sasa utanidanganya vipi mzee?
Aise.
Wewe una IT wako na mimi na IT wangu.
Kwa zile ngoma
kwa hiyo unawasubiri watu kuona. Yaani kwa maana kwamba unaelewa kabisa kwamba kuna michezo ya hatari inachezwa kwenye hii industry, ila wanangu tutakutana pale katikati kwa
Hapana,
for sure.
Pilato tutaongea vizuri.
mimi simsubiri mtu kwenye kona, kwa sababu ningekuwa namsubiri mtu basi mpaka leo ningekuwa nimelala ndani.
Sure.
Sifanyi movements, nimekaa tu, niko na mawazo, kuna hichi na hichi, lakini mimi niko na vitu vyangu nafanya, nasogeza. So sidhani kama namsubiri mtu kwenye kona. Huyu ameuliza kitu ambacho ilipaswa nimjibu in short, sio na vitu vingi. Nikamwambia chochote ambacho yana wasiwasi nacho nitakuwa nahifadhiwa tu kakaangu, wala sio na shida.
Mambo yamekuwa ni mengi sana mzee wangu sasa hivi, na siku hizi kumekuwa kuna vitu vingi, mtu anaweza akakugeuka muda wowote ule akakubadilikia anavyojua yeye. Ukisema unajua imechukua muda mrefu sana, unaongelea hakimiliki ambazo Mavoko ilikuwa inabidi awe anaokota hadi leo hii kwa sababu ya nguvu kazi yake aliyoifanya, machupa makali mengi ambayo umeyafanya. Unazungumzia Pacha Wangu, machupa ambayo umetumia gharama zako South wapi, lakini kuna watu maybe wana own hiyo ownership sasa hivi ambayo wewe ukoti, which is too bad for the game, na time inazidi kwenda na Mavoko unasema unaendelea kusubiria, utasubiri hadi lini?
Mimi sijui wewe ndo unasema nimeendelea kusubiri.
Muda unakata.
Mimi simsubiri mtu. Hata huyo nimemjibu, ameniambia utakuwa unasubiri watu kwenye kona. Nikamwambia mimi nafikiri simsubiri mtu kwenye kona. Nimejibu in short kwenye ulichokisema, kwa sababu kama umekuwa na wasiwasi kwamba akija Mchina, nikakwambia chochote ambacho na wasiwasi nacho itakuwa mtu ananihifadhia tu. So baada ya vitu vyote itabidi alete kwa mwenyewe. Ndio nilichojibu. Sikusema kuna mtu anamsubiri.
Which is maana yake ukivihitaji wewe unavuta ngola moja bana, sasa sikia muda wangu ndo huu.
Hasa licho nataka kuchimba.
Sio kuchimba.
Asi ndo maana yake.
Alafu
Yaani hiyo ndo tafsiri yako kwamba yani yeye anavyo, lakini yani kuna namna vitakuja tu vikitakiwa.
Yaani kwamba muda wake haujafika, kwamba ukivihitaji muda wote ngola moja bana, sikia sasa time yangu ndo hii basi nipeni kokoro hiyo.
Mimi nikuulize kitu Rich. Kila kitu unachokihitaji kwa sasa unakipata?
Kwa sasa hivi mimi kila ninachokihitaji nakipata.
Unakipata kweli?
For real.
Kesho pia unaweza ukatuambia kwamba utaamka na pia hiyo na ukaipata ya kesho.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametubariki iko.
Basi sasa mimi naongea kwenye way ya kwamba sio kila kitu unachokihitaji kwa muda huo unaotaka wewe unaweza kukipata.
Ala.
Kwa hiyo hapa kati kuna ups and down nyingi za muziki.
Okay.
Tukianza kuzielezea pia hata wadogo zetu watachukia. So madam, sisi kuna Kuna baadhi ya watu kama mimi nakuwa amekufa na kifo chake kina vitu vingi. Yeah. Tuko wachache. Mimi nikikwambia kila kitu wewe utachukia mtu fulani. Na hiyo sio lengo. Lengo ni kutengeneza, sio kuharibu, kubomoa.
For sure.
Sijui mtu fulani alikuwa mbaya. Sijui unanielewa. Hiyo tunakaa kwenye sehemu ambayo utasema wewe ni mtu ambaye unataka kutengenezea watu picha mbaya kwamba hao walikuwa wabaya kwa upande wako ili tukuamini wewe.
Sure.
Mimi sihitaji kutetewa. Sihitaji huruma ya mtu kwenye haki yangu.
Sure.
Kama naiamini hii ni haki yangu. Afu naweza nisikudai leo, nikawa nakudai kesho, kesho kutwa, mtondogoo, mwakani, nikifahamia watadai warithi wangu, mimi sina watoto.
Yeah.
Na uzuri kazi ya muziki nafikiri ni moja ya vitu ambavyo viko tunaviona kwenye macho. Kwa hiyo kuna digital. Mwanangu atakuja atasema hii ilikuwa ya baba, kwa hiyo ilikuwaje?
Ikawaje yani?
Kwa hiyo mlizingua eh? Basi poa. Kwa hiyo naweza kusema in short kwamba si kwamba tunaongea kwenye ubaya, naongea kwenye way ya kwamba ulichokiongea wewe mimi nimejibu kwamba chochote ambacho unakiona mimi cha kwangu, sema kuna mtu labda una wasiwasi nacho, hicho ni cha Rich tu.
Sure.
Kwa sababu gani? Hakuna mtu anaweza akafanya vile tena.
Yeah.
Sijui umenielewa Rich, eh?
Nakuelewa.
Of course.
Nakuelewa.
Tutafutie hapa marehemu Ngoya mwingine. Sasa ameshafariki.
Of
Ni
Si ndio?
course.
miaka mingapi?
Mingi tu.
Tutafutie basi mwingine.
Sema kuna kitu kimoja na kuna kitu kimoja Rich, mimi nikimsikiliza mwanao wa jina wako Mavoko kinanichanganya nikikumbuka ambacho alikuwa anakizungumza Ricardo Momo last time hapa kuhusiana na Mavoko. Ujue Momo, yani likija swala la Rich Mavoko, stories zinaanza kwenda hivi zinayumba yumba. Momo alisema kwa swala la Mavoko babangu lilikuwa watu walipiganisha shoti wasanii wenyewe pale, walituletea wasanii wa WCB waligongesha nyaya,
Wasanii wa WCB wale ndo waligongesha nyaya. Sasa uzuri yupo, atuambie hivi nani alikugongeshaga nyaya?
wakaenda kuleta unafiki.
Hapana.
Ye kama
Mimi alisema mimi ndo nimemwongezwa nyaya. Wenyewe huko sio mimi.
Ricardo asema
Ricardo amesema kwamba kwenye listi ya wasanii ambao mlikuwa WCB kati ya ukiwepo na wewe yani kwamba ulikuwa wewe, ulikuwa Harmonize, alikuwa Rayvanny at that time, kwa Queen Darleen, hapo Zuchu alikuwa bado, Lava Lava alikuwepo, Mbosso pia I guess ilikuwa bado.
Yeah. Yeah.
Kwenye hao nilowataja hao, kati yenu kuna mmoja wapo ambaye ndo wewe na yeye ndo alikugongeshea nyaya ukasepa pale.
Hapana, basi mimi nilielewa tofauti au nilishawahi kusikia tofauti eh? Kwa sababu hiyo sio story ya mara ya kwanza. Nishawahi kusikia tofauti na nishawahi kuambiwa na mtu tofauti pia kuhusu hiyo story kwamba wao kwa wenyewe kwa wenyewe walipelekezana habari kwamba mwana mbaya, mwana miaisho na tusnichi radio fulani tuna hivyo hivyo na hivyo wanaongea nao.
okay.
Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Sio mimi nimeingia katika maongezi yao, sijui unanielewa.
Ni wao kwa wao.
Wao kwa wao.
Na story iko hivyo, na story iko hivyo.
Kwanza mimi sinaga story ya kuongelea mtu yani. Yaani sina story ya kumuongelea mwanamume mwenzangu. Kwa hiyo ukiniambia mimi namgongesha mtu shoti, hiyo sidhani.
Kwa wao kwa wao walikuwa wakiongea kwamba wewe mbaya.
Wao kwa wao, na ndio habari ya, na ndio habari ambayo pia hata ilikuja mimi nimeletewa pia na bro, siwezi kumtaja. Ehe, ni mwanamuziki mkubwa. Bwana, nasikia Rich huyu alienda kusema hivi na hivi kwa huyu mtu, ndio kagongesha shoti. Huyu mtu alikuwa anakupigia simu kipindi unataka kuondoka WCB mwisho mwisho, kweli uongo? Nikamwambia ya. Alikuwa anakuweka loudspeaker unajua?
Du.
Nikamwambia okay. Sawa, hamna shida.
Sasa
Ilisha hivyo, sikuwahi kusema chochote.
Kwa maana yake kuna mtu alikuwa akikaa na wao anakupigia wewe simu afu anakuweka loud speaker ukiwa unataka kutoka WCB pale.
Kwa jinsi ambavyo mimi nimeambiwa na huyo anaposema kuhusu nani amesema Momo.
Momo, kwa namna ambavyo Momo alivyokuwa na sound, ilikuwa ina sound kama Harmonize.
Sijui umenielewa. Na mimi pia
Nisikilize Mavoko, ilikuwa ina sound kama ni Harmonize ndo amefanya hivyo.
nimekuelewa. Sasa ili isiwe jambo jipya, hili jambo nimelisikia karibia miaka 5 nyuma au 4. Kwenye way tofauti kidogo.
Okay.
Sijui unanielewa brother.
Okay.
Kwa hiyo ni jambo ambalo nalijua uzuri.
Na Harmonize alifanya hivyo kweli? Ulikuwa unampiga unaongea naye?
Sasa mimi sikuwepo, naweza kusadiki vipi sikuwepo?
Ulikuwa unaongea wasiliana naye around your time?
Maana yake uliambiwa kwamba ulikuwa unawekwa loud speaker.
Nimeambiwa. La ni kweli mimi nilikuwa naongea naye, sijawahi kuongea na mtu yoyote mwingine zaidi ya yeye.
Sure.
Aha.
Kwa hiyo unajua kuna kitu ulichokiambiwa, bwana pale tulivyoenda tulichukua kama mlichukua milioni 70 ni kweli? Tulichukua 70 kweli. Ni kweli tulichukua 70. Unajua ni kweli. Huyu ndo niliongea naye.
Sure.
Sijui unanielewa bro eh?
Nakuelewa.
Yaani vitu vya kinafiki tuviache. Alafu sasa mtu kama mimi si mtu muongeaji.
For real.
Ila kwa kuwa unataka niongee, naongea leo.
Nakuelewa.
Sikuwahi kumpigia simu mtu mwingine zaidi ya yeye, na yeye alikuwa ananipigia simu mimi.
Baada ya hapo ulikaa kumwambia sikiza mwanangu, kwa nini ulikuwa unaniweka loudspeaker? Kwa hiyo ulikuwa unanisnitch mimi kwa namna moja ama nyingine.
Sasa mimi sio mwanangu.
Sitaki kumpa ubaya mtu.
Alright.
So mwanangu, hatuna room ya kuongea. Yaani kwanza hatuna hiyo room ya kuongea mimi na yeye.
Nini kilikuwa kinapelekea?
Hiyo ndo sababu ya wewe kutoka WCB, au ilianza nyingine, au uliamua kutoka WCB kwa sababu uliona kwamba mbona kama naanza kugongeshwa nyaya tena zinakuwa shazi, biashara inakuwa ngumu hapa?
Ehe, mbanga zilikuwa nyingi. Mimi sio mtu wa kuongea, inabidi sasa nikwambie mbanga zilikuwa nyingi. Mimi nishai kusingiziwa pale nimemwandikia Gigi Papa.
Na mpapa.
Afu ilikuwa na hiyo ilikuwa nje ya makubaliano kwamba ulikuwa hauruhusiwi kumwandikia mtu.
Imagine, mimi hata sijui hiyo nyimbo imetoka wapi. Hapana, na kwenye makubaliano hakuna sehemu imeandika eti msanii ukimwandikia mtu ulipwe. Hakuna.
Kulikuwa hakuna makubaliano hayo.
Hakuna.
Da.
Hakuna. Shida ni kwamba sisi tuna ushabiki, hatufanyi biashara.
Oh yeah.
So mimi nahisi wewe ukifanya kitu nje ya na mimi nilivyokuchukua, kama wewe unafaidika au huyo mtu anaochukua hicho kitu anafaidika sana. Which so kweli. Na mimi sikuandika hiyo nyimbo sijui na Papa Gigi.
Ya Gigi ya.
Mpaka baadaye imekuja kujulikana bwana ni Shalo ama matusi.
Da.
Hii unakaa sasa unaona sasa mbona kama nakuwa kama nanyanyasika afu mimi sijui chochote.
Du.
Sijui unanielewa?
Nakupata.
Nakuelewa.
Nikaja kuambiwa namwandikia Rudiva.
Mimi nachotaka kujua wakati mnakubaliana.
Nisikilize basi, mbanga ni nyingi.
Hapo kwa Lulu Diva hapo.
Subiri kwanza,
Taratibu.
Nakupa mbanga nyingi.
subiri kwanza.
Sasa hapo kwa Rudiva mimi nishaye kumwandikia Rudiva, lakini sio nyimbo ambazo yeye alikuwa analilia, yani hii umemwandikia. Kwa hiyo atakuwa kuna mtu alikuwa anapeleka kuwagusanisha nyaya, mnasema kuwapigisha shoti au viongozi wake. Alafu sasa viongozi wamekuwa ni watu ambao kweli itakuwa kweli, sijui unanielewa. Kwa hiyo ikija kwako wewe unakuwa unaonekana kama ni mtu ambaye wewe utakuwa kweli umefanya. Ni manyanya, yani ni maneno, mtu anaweza akakutukana afu kwa unamwambia blaza unanitukana, tuna mikataba, yaani unasahau. Mtu anaweza kukununia bro, mimi nishakununia namfuata mtu. Nanuniwa mimi karibia miezi 6 namfuata mtu anataka kutoa nyimbo.
Miezi 6.
Miezi 6 hakuna mtu anajua. Mimi sijawahi kuongea. Miezi 6 nataka kutoa wimbo wangu nanuniwa. Apokee simu, unampigia msimu mpaka mama yake. Mama vipi mama? Jamani, imekuwa kazi ya familia. Unanielewa sijui?
Nakuelewa.
Hivyo vyote sio vitu vizuri kama mtu una makubaliano naye tena ya kisheria. Usitumie cheo, pesa au hadhi yako kugandamiza yoyote ambaye unahisi unamuweza. Sisi tumeishi sehemu ambayo ukisikia tulia baba. Pakitauka muda wote. Sasa inakwenda inakuwa inapita, unasingiziwa vitu, huyu sijui anakuwa anaongea na radio fulani.
Redio
Radio walikuwa na beef na radio fulani. Hiyo radio sasa ndio hiyo ndio ikawa noma sasa, hiyo ndio noma hiyo.
kwamba
Hiyo mimi ndio nikanuniwa mwaka mzima.
kwa sababu unawasiliana na watu wa Clouds.
Tuliweke hivyo ndio ipo hivyo. Mimi naonekana na watu wa Clouds, nyimbo zangu zinaendelea kupigwa, wao hawapigwi. Issue ni kwamba mimi napigwa, wao hawapigwi.
Na zinazopigwa zako ni hizo hizo ambazo umefanya WCB.
Na hao mimi hata sijui chochote. Mwana dozen. Huyo mtu sasa nasikia kwa story ambazo mimi nilizoambiwa na huyo brother kwamba huyo mtu alikuwa anapeleka hizo habari za hizi za Clouds. Huyo mtu ambaye huwa anamuongelea sasa.
Harmonize
Ambaye
Huyo mtu ambaye huyo ana nini? Anamuongelea ndio alikuwa anapeleka hizo habari.
wakati Harmonize amekuweka loudspeaker alikuwa anakuuliza vitu gani ambavyo wewe ulikuwa unavijibu vinaonyesha kwamba labda maybe ulikuwa wewe ndo mieusho? Kwa sababu alivyokuweka loud ni kama alikuwa anataka kuprove kitu kutoka kwako.
Ma bro, mimi hamna kitu kizuri kama kuwa neutral. Mimi huwa sijui chochote kama wewe ni mtu ambaye tunafanya chochote kitu ukanipigia Rich, labda unanichora. Unanielewa sijui Rich? Labda wewe unanichora. Mimi sijui chochote kwa sababu nakujua tu wewe ni Rich Msafi, umenipigia mwanangu Rich vipi? Kwa hiyo niko neutral tu, wewe inakuaje? Bwana kuna shida hivi na wewe. Bwana mtu fulani miayusho bwana. Boss tale miayusho bwana. Mimi sijakanda bado. Uzuri nakumbuka sijakanda.
Wewe unaletewa linki.
Nalitoa link afu kama na anatakiwa nikande. Lakini nakumbuka vizuri yani sijakanda. Ila kuna mtu nilimkanda kwa sababu alileta miayusho, nilimkanda na anajua miayusho na ni blaza, anamwambia kabisa we salamu miayusho. Nilimkanda kwa sababu eti hi yule blaza vipi? Alileta miayusho yule, alimletea miayusho bi mkubwa.
Ilikuwaje mpaka akawa miayusho
Na nilimkanda kwa sababu alimletea miayusho bi mkubwa.
Bi mkubwa wako wewe.
Kuna kauli kidogo zisivuke mipaka. Yani tuongee sisi wenyewe.
Alikuwa akiwasiliana yeye na mamako?
Hapana, nafikiri kutana pale Basata. Aliongea kauli fulani za kimiayusho.
Alisemaje sasa?
dhidi ya mama?
Salamu afu aliongea miayusho, yani maza kaja kuniambia akasema we nani? Sasa mbona mimi bro namheshimu sana huyu? Mbona anakuwa anavuka mipaka?
Unajua sisi tumefundishwa kwamba heshimu kila lika, ila mtu mwenye lika lolote asikuvuke mpaka.
Na stories za wewe kila lika, sure.
Sisi tumefundishwa hivyo.
Sure.
Unabutua dakika moja, dakika mbili. Vingine vitafuata kwa sababu nimekuheshimu. Kuna vitu kaja kumwambia bi mkubwa wangu, mimi nimekaa nikafikiria nikasema huyu ataingia kwenye 18 kama sio 17. Na nishakutana naye mara mbili mara tatu. Sina shida naye. Ila na shida maneno yake aliongea.
Alisemaje hayo maneno? Ni machafu.
Kwa hiyo mimi nikikwambia mtu na shida naye, na shida naye ile kwamba wewe una shida na mimi kutokana na 1 2 3. Sio kwa sababu wewe ni mtu mzima, ni kwa sababu wewe umezingua.
Na hadi sasa hivi bado una shida naye.
Una mdomo, yani hana mdomo mzuri, ana mdomo mchafu bro, ana mdomo mchafu bro.
Ndio. Nakuelewa.
SK ana mdomo mchafu. So ukifika kipindi mtu unamheshimu, unatakiwa uweke mipaka.
Sure.
Wewe mtu mzima, mimi mtoto mdogo, eka mipaka bro. Nikikuvukia mpaka wako utasema huyu vipi huyu? Ni kwa sababu umefanya nini? Umevuka mpaka wangu.
Nakuelewa.
Ulichukua hatua gani mara baada ya kujua Sallam SK kamvunjia heshima mama yako, kaongea kauli ambazo zilikuumiza mpaka leo unasema kwamba amezingua?
Hatua yangu ndo siku utaisikia. Hatua gani?
Natamani kuisikia, natamani kuisikia.
Sasa siwezi kusema nachukua hatua naongea.
Kipindi hicho, kipindi kile.
Kipindi hicho kikubwa ndo ile imebaki sasa. Unajua kuna kitu kinabaki kwenye moyo kwamba kumbe wewe mimi nakuheshimu alafu kumbe wewe unanivunjia heshima, inabaki hiyo. Mimi nakwambia ukweli, hakuna kitu kinaumiza kama mtu ambaye unampenda, unamheshimu akakuvunjia heshima.
Sure.
Bro, inaumiza mara elfu moja hata kwa mtu ambaye mimi simjui, lakini dharau. Nenda zako, mimi sikujui babu. Babu nakuheshimu. Yaani wewe ni blaza vipi? Afu una we.
Kwani kwa sababu wewe na Diamond ilikuwa inaonekana kwamba ulikuwa mshindani wake. Lakini baadaye mimi nilikuja kupewa taarifa ya kwamba kuna time ambayo wewe ilitakiwa usainiwe WCB, ni ulikubali kuingia WCB kwa sababu ni kuna mtu aliyewahi kukupigia simu na kukwambia kwamba kwa sasa hivi game yako inaweza ikafa, kwa hiyo inabidi kivyovyote vile ukubali kusign pale. Na at that time umetoa wimbo wako ambao umeenda kushoot South Africa. H Baba alikupigia simu akakwambia kwamba Mavoko, kuanzia sasa hivi ukisikia wimbo wako unapigwa popote, nidai mimi hela, kwa sababu kuna watu nimesikia wamekaa kikao wanataka kukupoteza. Kwa hiyo ilifika hatua ni kama at that time umetumia gharama nyingi kwenda kushoot ile ngoma, lakini ni kama pesa za promotion sasa zikawa zinaanza kuishia, kwa sababu kuna wana labda wanataka wewe udrop. So ukapokea simu, that's Mazuu alituambia hapa kwamba ukapokea simu ya kwamba kama kweli unataka kuendelea na muziki wako ukubali kusign WCB. If that's true kwamba ulilazimishwa, ilikuwa sio mipango yako.
Hapana, siwezi kusema uongo. Mimi sio mtu muongo muongo. So ukiona nakwambia kitu kipo hivi ndio kipo hivyo hivyo. Sio mtu mwongeaji, sijai kupigiwa simu kulazimishwa ingia hapa. Ila nachokumbuka ni watu ambao walinitafuta kwa muda mrefu. Sijui unanielewa. Na kwenye swala la kushindanishwa kiukweli ni story fulani ya kufikirisha kidogo.
Lakini ilikuwepo Mavoko.
Ndio nakupa ya kufikirisha kidogo.
Nilikuwepo pale, mimi mwenyewe nilikuwepo.
Usiwe mbishi. Ni story ya kufikirisha kwenye way ya kwamba mimi niko form 4 jamaa na album. Sijaanza muziki.
Sure.
Unanielewa?
Nakuelewa.
Mimi nimenunua albamu, katika albamu ambazo nimenunua albamu ya Fid Q, nimenunua albamu ya Alikiba, Cinderella. Sio unanielewa?
Nakuelewa.
Ikiwa albamu yake pia. Sio unanielewa?
Nakuelewa.
Swala la kushindanishwa limetokea wapi? Ni kwa sababu ya kazi yangu, talent yangu, kwa sababu ya kipawa changu. Si ndio?
Si ndio?
Lakini sio time ambayo ametoka yeye na mimi nimetoka.
Umetoka.
Ni muda tofauti. Tumepishana sana. Ila imekuja kushindanishwa kwa sababu ya taaluma yangu. Kwa maana bwana, mbona huko darasa kwanza afu anapigana na watu darasa 7? Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Unanielewa? Yaani mimi naanza naweza nikabato na wewe ambao ulikuwepo. Hiyo ndio imefanya nyinyi mshindanisha. Na huo ndio ukweli.
Na kwa sisi ambao tulikuwepo pale tukashindanisha, tulichukua kama ambavyo unavyolileta Mavoko.
It's okay, it's okay, mimi sina noma.
Ni kwa sababu uli deserve kuingia kwenye huo ushindani.
Sina noma, sina noma, sina noma.
Ushanielewa eh?
Sio deni, yana wala sina noma. Wewe si umependa bwana, wewe mshabiki.
Sawa.
Huyu na huyu noma. Ni nzuri. Mimi nachoweza kusema ilikuwa ni vitu vya kufikirika yani. Disaster mkali eh?
Si ndio?
Siwezi kumshindanisha na Fid Q. Hata yani sio Fid Q, labda nani? Hata nikimbishi simshindanishi na Disaster.
Kwa nini unahisi Disaster Vina hawezi kushindana na Fid Q?
Hapana, hapana, hapana. Yani kitu ambacho unakikosea wewe, unakosea heshima vitu.
Au nikimbishi?
Usikosee heshima vitu kwa sababu ya thamani ya mtu.
Kwa haikuwa sawa Kushindana na Diamond.
Kwa currently. Hapana, sio kwamba haikuwa sawa. Nimekuambia walinishindanisha kwa sababu Mbona huyu mbona taaluma yake ni noma huyu.
Ya taaluma.
Huyu noma, eh.
Sijui unanielewa. Lakini hakuwa sawa kwenye kuwaza kwamba lakini mbona kama darasa la kwanza tunampeleka kwenye mtihani.